Mwijaku ameamua kumsema Diamond Platnumz kupitia show ya Mawazini ambayo alifanya Rabat nchini Morocco, ambayo ilifanyika tarehe 27 mwezi Juni mwaka 2026. Show ilikuwa ni nzuri na ilienda vizuri kinoma noma, na tunaona Diamond Platnumz aliperform vizuri na mwitikio ulikuwa ni mzuri pia kwa mashabiki waliokuwa wanaitazama show ile. Sasa kwa upande wa Mwijaku imekuwa tofauti kidogo kwa maoni yake jinsi ambavyo show aliiona ya msanii Diamond Platnumz. Sasa Mwijaku ameandika ujumbe mzito sana pale Instagram na akamponda Diamond kwa show ambayo alifanya, na moja kati ya vitu ambavyo kavizungumza Mwijaku ni kwamba Diamond Platnumz amefanya show chini ya viwango. Yaani show ambayo ameifanya Morocco ni tofauti na show ambazo amezoea kuzifanya Tanzania, au vipi? Kwa maana kwamba show za Tanzania zinakuwa na ubora wa hali ya juu kuliko show ambayo alifanya pale nchini Morocco. Sasa kitu kingine ambacho pia Mwijaku amekizungumza kuhusiana na ile show ya Diamond Platnumz ni kuhusiana na mavazi ya Diamond Platnumz ambayo alikuwa amevaa pale kwenye lile tamasha, au vipi? Sasa Mwijaku amesema kwamba Diamond mpaka leo hii hajui kuvaa. Sasa inabidi wamuite Davido ndio aje amsimamie Diamond kwenye upande wa mavazi. Lakini Mwijaku akishia hapo pia akaamua kuzungumzia swala zima la performance nzima ya Diamond Platnumz kwamba kitu alichokuwa anakifanya pale jukwaani kwenye stage ni alikuwa anawapigia kelele tu mashabiki kwa sababu show kikawaida huwa haiko hivyo. Hayo ni maoni ya Mwijaku. Sijajua kwa upande wako wewe unazungumziaje show ya Diamond Platnumz ambayo ilifanyika Juni 27 mwaka 2026. Dondosha comment yako hapo chini niambie kwamba alichokifanya Diamond Platnumz ni zaidi ya show au maoni yako yamekaa kama maoni ya Mwijaku.